Tutaendelea kuongea, tutaanza hapa, kesho hiyo ingine tutaenda Rumuruti, hiyo siku ingine tutakuwa Nyahururu, siku ingine tutakuwa Dondol, tutakuwa tunazunguka, kwa sababu saa ingine sisi ambayo tunatafuta kura hatuna pesa ya kuweza kuleta watu na transport kutoka mbalimbali. So sasa wale viongozi wa UDA, wale ambao hawana uoga ya kusema sisi ni UDA, tutaamuka kutembea mpaka kila mtu, kwa sababu watu wanapenda president wetu. Hakuna mtu atadanganya ati watu hawako kwa UDA. Ni ile kuamuka na kuambia watu karibuni, lakini tukinyamaza ama kwenda kufuata party zingine, tunaacha mama yetu ni UDA, tunaanza kwenda kufuata parties ambayo tunakaa kama kuongopa kuitwa mama yetu ni UDA na baba yetu ni UDA. Hiyo ndio tunaendelea kufanya Laikipia wakwe hawana confident na kazi yetu. Sasa sisi tuko na strategy. Leo tumekuja hapo kufunzwa pamoja na ile kupanga kazi, tumekuja kufunzwa pia manifesto yetu ambayo ukiangalia tumesoma leo kutoka asubuhi tukiongea strategy na tumepanga vile tutaingia katika wananchi na tukiendelea kuongojea election ya party ambayo sasa tunaenda kwa ward level. Tulikuwa na shida kidogo pale wakati tulikuwa tunafanya grassroots, kwa sababu wenye tulikuwa tunategemea wa organize county wakakuwa absent. Ndio tukaona we ship in wale watu ambao hawana wasiwasi na wanapenda chama na ni wengi. Na sasa tuko hapo ready na tunaendelea kujenga chama. Tuko na strategy.
Hakuna mtu haoni affordable housing. Iko hapa Nanyuki, iko Nyahururu. Kila mtu atapata nyumba ambaye atakuja kuweza kuitafuta na apate, kwa sababu ziko. Hakuna mtu haoni mabarabara, hakuna mtu haoni mambo ya elimu, hakuna mtu haoni mambo ya afya. Ndiyo tumeamua ni UDA wakati huu na ni UDA wakati ujao, na wote tumeamua tutakuwa katika chama chetu cha UDA. Mimi na wenzangu tunawania viti kwa sababu UDA imeleta matunda na imekuwa muda mfupi, miaka 3-4, na tumeona maendeleo ambayo haijapatikana tangu tulipopata uhuru miaka 60 iliyopita. Hiyo tunasema ni UDA leo, UDA kesho, kesho kutwa na siku zote, hata tutakapomaliza uchaguzi wa mwaka ujao tutaendelea katika chama chetu cha UDA. Hakuna mtu hajaona mambo ya elimu, mambo ya kazi. Kwa muda mfupi zaidi ya walimu 100,000 wameajiriwa kazi. Elimu inatia fora, inaenda mbele. Mahali ambapo elimu ilikuwa haifiki, sasa tuna walimu wa kutosha. Iliyobaki ni sisi tuungane katika taasisi zetu za elimu. Mabarabara tunaziona, health, mambo ya afya tunaona na tunafurahi, ndio tunaunga chama chetu mkono.
Sisi tutasimama kwa serikali na wale watu ambao wako upinzani, sisi tunasema kwamba wacha kila mtu auze sera kulingana na ile kazi amefanya, sio matusi. Matusi haiwezi leta kura. Sisi ndio tuko na kura, tutapiga kura. President yetu sisi tutasimama na wewe hadi mwisho. Sisi hatuna mengi katika mashinani, sehemu za Sigira, sehemu za Laikipia East, Laikipia West na Laikipia North. Tutasimama kidete tukitafutia president kura, tukitafutia MP, tukitafutia senator, women rep mpaka MCA. Sisi hatubanduki mpaka inyeshe au isinyeshe, tutasimama na UDA.